Sport Jam za kitaa leo tumetembelea katika mitaa ya Magari Mabovu ambapo tunataka kuzungumza na wadau kuhusiana na mambo ya usajili ambayo yana trend katika social network. Naona huyu kaenda wapi, Aishi Manula kaenda Simba, John Bocco kaenda Simba, sijui mara mchezaji Mbaraka Yusuf katoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Leo tutajua hapa katika mitaa ya Magari Mabovu kila mmoja ana hobi yake, mchezaji ambaye anampenda, nani kaenda wapi na nani kaenda wapi, lakini leo tutajua wewe ulikuwa unapenda timu yako imsajili mchezaji gani ili aweze kufanya vizuri sana katika ligi kuu ya Uingereza pamoja na ligi yoyote duniani ambapo tunaona mambo yanakuwa mazuri sana. Niko hapa na wana ambao watanijuza ambao ni klabu yao. Nipo hapa na vijana sijajua. Habari zenu jamani?
Salama.
Oa vipi? Wewe umenuna au maisha mkazo sio? Kawaida ndo maisha. Tuanze na mtu wa kushoto yangu ambaye hapa naona amekula uzi mwekundu mwekundu, sijajua Manchester United au uzi wa Simba, ambaye atanijuza nini ambacho anakipenda katika klabu yake. Wewe kwanza ni mshabiki wa timu gani?
Mimi kwa hapa Bongo ni mshabiki wa Simba, Uingereza pale ni mshabiki wa Manchester United.
Tuanze kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Ni chama lako tokea kitambo sana na natumaini huwapendi sana Dar es Salaam Young Africa na umeumia sana baada ya kuchukua ubingwa. Unasema zile pointi za mezani nini. Ni mchezaji gani ambaye ulipenda asajiliwe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club katika msimu 2017 2018?
Simba ndio klabu ya kwanza kuanza kwa nguvu kusajili. Imeanza kwa nguvu sana, amemchukua Aishi Manula, John Bocco, nasikia na Wakuya anakuja pale. Lakini huo usajili wa kutumia nguvu nyingi wanaweza wakapoteza maforward wengine kama kina Mavugo, kina Jibu ambao walikuwa wameshaizoea klabu ya Simba tayari, ambao walikuwa wameshazoea na ligi yetu. Kwa hiyo usajili ambao wanaofanya Simba kwa kutumia nguvu nyingi, wamesajili wengi, hawajafanya vizuri sana. Ilibidi wapunguze speed, yani morali, ilibidi wamchukue mmoja, wadonoe mmoja mmoja.
Na wewe kama mshabiki wa Simba ulipenda mchezaji gani wa msajili?
Nilipenda wamchukue Niyonzima, Emmanuel Okwi, Bocco tumemwona alikuwa Azam pale. Ni kweli alikuwa anafunga, lakini ukitaka uangalie umri unatupa mkono.
Haya bwana, huyu ni mshabiki wa Simba ambaye anasema angependa Haruna News Mafundi Fabregas atue katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kulia yangu na mshabiki wa timu gani sijajua, naona pale amevaa shati ya draft draft, ila yeye mwenyewe atanijuza ni mshabiki wa timu gani. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ni Young Africa.
Dar es Salaam Young Africa. Hongera kwa kuchukua ubingwa bwana. Ungependa Dar es Salaam Young Africa wamsajili mchezaji gani ili awe nguzo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
Baraka Yusuf.
Na ule wanashabikia timu gani?
Man City.
Manchester City tumeona wamemsajili Bernardo Silva. Ungependa nani mwingine afuate au wachezaji zaidi ya wangapi wangefuata katika klabu ya Manchester City ili iwe bora katika siku zinazokaribia?
Kylian Mbappe.
Mbappe tu peke yake. Ah bwana, wewe amekwambia angependa Baraka Yusuf katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, vile vile na mchezaji Kylian Mbappe katika klabu ya FC Monaco pale Ufaransa. Tuje kwa mzee wa Manchester United hapa atatuambia na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club atuambie kwa upande wa ligi kuu ya Uingereza anashabikia Manchester United. Mchezaji gani ambaye unampenda atue katika klabu ya Manchester United ili awe chachu ya mafanikio?
Manchester United haijawa kwenye msimu mbovu wala haijawa kwenye msimu mzuri. Tatizo ni kwamba alikuwa hawana maforward wanayoforce magoli. Umeona wanacheza mpira wanatoa draw. Umeona magoli hata wakishinda magoli yanakuwa machache. Hiyo inatokana kwa kuwa na forward ambayo haiwezi kulazimisha na wachezaji maforward ambao wanalizika mapema na goli na ushindi. Sisi pale tulikuwa tunapenda kama angetua mtu anayejua kulazimisha kama James Rodriguez. Uangalie Sanchez mwenzetu akiwa kule Arsenal analazimisha ushindi, wanashinda hata tano. Uangalie Manchester msimu hajapiga hata mtu goli tano, hata nne. Nne za bahati. Sidhani kama kuna msimu kama Manchester imempiga mtu nne. Kwa hiyo mimi naona pale Manchester asajili mtu anayejua kulazimisha kama James Rodriguez, Sanchez, Kylian Mbappe, watu kama hao wanaojua kulazimisha magoli tupate mabao mengi.
Bwana, magoli ndio yanahitajika katika klabu ya Manchester United au Mashetani Mekundu wa pale jijini London katika jiji la Manchester United. Sport Jam za kitaa zikiwa zinaelekea mwishoni hapa leo nilikuwa katika kijiwe cha Magari Mabovu. Kutupata kwetu unaweza ukatupitia page ya Facebook Safari ya Maisha online kupitia FB, na vile vile unaweza ukasubscribe kupitia YouTube ukakutana na pale Safari ya Maisha, utaziona hizi video za uchambuzi wa kina kuhusiana na masuala ya kimichezo. Kesho nitakuwa katika kijiwe gani? Nitakwambia baadaye kwenye Sport Jam ya Overcomers FM kuanzia mishale ya saa 1:30 saa za Afrika Mashariki. Langu jina ni Sauli Mbogo, jezi namba 16, box box midfielder.